Yesu asifiwe. Kwa hiyo natakiwa kama ni moto uwe moto, kama ni baridi basi amua kuwa baridi, julikane, ili katika kinywa cha Mungu usije ukaletea kichefuchefu. Anasema nitakutapika. Kwa hiyo natakiwa ujue mimi nina mtu wa namna gani, mimi nimepata faida gani, au tangu niokoke nimepata nini? Ukae chini ujiulize, tangu niokoke nimepata faida gani? Unaweza ukajua. Wakati mwingine ndio unasikia mtu anasema najuta, nimepoteza muda mwingi, muda wangu mwingi kwa shetani, sikupata faida. Amepata nini? Maana yake baada ya kuokoka ameona mabadiliko. Baada ya kuokoka anaona yeye aliyokuwa anayamvuta hayamvuti tena. Aliyokuwa akiyatumikia ameona ni mema, anaona ni takataka, kama Paulo alivyosema kwamba anayaona kama mavi. Mtu anajuta. Ukisikia mtu anajuta hivyo, maana yake amempata Mungu wa kweli, amempata Mungu halisi. Lakini ukiona wewe kabla hujaokoka na ulipookoka vyote vinafanana, hakuna wokovu, hakuna badiliko hapo. Yesu hujawahi kukutana naye, hujawahi kumuona, unamsikia kwa watu wengine. Kwa hiyo Mungu anachotaka kwamba uwe na madhabahu moja anayoitawala yeye, anayoongoza yeye, ndipo utakapompendeza Mungu. Na wewe mwenyewe utakuwa na maisha mazuri hapa duniani. Utasema magari na ghorofa. Unaweza sio magorofa na magari, lakini una amani. Kitu kikubwa ni amani ya Kristo ikitawala ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaokoka tulikuwa hatuna amani. Mimi wa kwanza nilikuwa sina amani. Hofu ya kifo, hofu ya kifo, hofu si ya nini, hofu ya maisha. Lakini baada ya kuokoka ukawa na amani ya Kristo, hofu hizo huwa zinaondokana. Mambo yanajiseti yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Una pesa mfukoni au una pesa, siku zote zinafanana, si ndio? Lakini wewe pesa ikikosekana ukaanza kuhaha, ukaanza kuwapigia majirani, marafiki, jamani nisaidieni huko. Hapana. Mungu anakujua. Kwa hiyo Mungu kama jua yamkini anakuwa ameiweka hiyo hali aone, akupime, je, unamfahamu vizuri au bado? Kwa hiyo kama unamfahamu vizuri huwezi ukahaa, unaona kwamba ni kawaida. Na hatimaye Mungu anaweza kukuhudumia kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anachotaka uwe na madhabahu moja ambayo ni ya Mungu wa kweli. Usitake kutafuta vingine kule. Unavuka unaenda ng'ambo, unakuchukulia muda, vinaharibu wokovu wako, vinakufanya na waliokuona umeokoka unaonekana kama kituko. Inakuwa ipendezi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja alikuwa naye anapenda sana. Sasa TV zilikuwa hazijaja wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Anapenda pale wamesema si kuna mkutano yupo, kuna mtumishi wa Mungu pale, kuna nini, ameshatembea Dar es Salaam yote ameimaliza. Mume wake akawa anamwambia, jamani, mbona hapa kanisani kwetu kuko vizuri, mchungaji wetu yuko vizuri, utosheki bado? Na marafiki wanaompelekesha huku na kule. Kwenda kwenda kwenda, wanaenda huko wanaenda huko. Yule baba akawa anasema, nikawa naomba nikasema, Mungu naomba huyu mtu mkamate. Maana sasa mimi namkamatia wapi? Mungu tu ndio mkamate. Akaenda na marafiki, alipoenda na marafiki wakaenda si wakashuka si ni wapi hapa hapa Dar es Salaam. Waliposhuka wapendwa wakaja kuwa wao kuwapokea, mara kupokea watoto wao hivi, akaja kuwa wao wapendwa wenzao. Haya, twende hapo kwanza tukapumzike, maana jua kali kama lilivyo waka jua la leo. Haya, wakawapeleka sehemu, wanamuuliza, wewe unakunywa bia gani? Yule mwangaikaji akaanza kushtuka, bia gani tena? Huyu si akasema tunakunywa kitu gani? Akapewa. Na wewe mgeni mwenzetu, mimi Naomba tu maji. Akawa anashangaa. Kule gani hawa? Bia tena. Akanywa hiyo bia moja moja, sijui wengine wakaongeza mbili, ndio wakaenda sasa. Kufika kanisani, anasema wote wanaowakumbatia na anasema huyu ndio mgeni wetu tumekuja naye. Wote wananuka bia. Nimeingia wapi Mungu wangu? Akaanza sasa kuomba moyoni, Mungu ukiniondoa hapa kama natangatanga tena. Basi wakamaliza hiyo ibada, anasema hiyo ibada mimi sijui waliongea nini. Sijui ilikuwa kitu gani, mimi sijui, ilikuwa kwenye maombi anamuomba Mungu. Hamna sio mahali hapo, kama akiondoka mahali hapo kama atatangatanga tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akarudi, aliporudi anamwambia mume wake, ulichoniambia nimekiona. Anasema nilikwambia Mungu akukamate. Sasa amekukamata. Wewe unadhani wote wanaosema Yesu, Yesu jamani, alituambia si wote wanaosema Bwana Bwana. Kwa hiyo na huku wako dunia ya huku Tanzania. Yule mama ndipo akashuhudia akatulia. Lakini alikuwa na yeye kila madhabahu anaitaka. Kila madhabahu anaitaka. Kwa hiyo mwana wa Mungu unatakiwa ujue kwamba ninachokipokea mahali hapa ni cha thamani. Na kama ni cha thamani natakiwa nikiishi. Nitembee na jinsi ambavyo Mungu anataka niishi. Lakini ukitaka huko kwenye TV unavitaka vya kwenye redio, si kwenye simu hizo. Nasikia kuna vitu vingi sana vya ajabu humo, unataka wewe kila kitu kijue mule ndani, utakwenda na maji. Kwa hiyo pale ambapo utakaa ukasikiliza, ukaishi kama jinsi ambavyo Mungu anavyotaka, utampendeza Mungu na mbingu utaiona. Ndio maana Mungu huwa anatuonya. Ndio maana Mungu huwa anaturudi. Ndio maana Mungu huwa anatufundisha na kutukumbusha. Anajua kwamba sisi wanadamu si kitu, si chochote. Wakati wowote kufumba na kufumbua haupo, unakwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba mimi ni wa thamani, nimepewa thamani na Mungu. Natakiwa niitunze hiyo thamani niliyopewa. Kwa hiyo sitaki kuwa na madhabahu nyingi nyingi zitakupoteza. Unachokipokea hapa nadhani ni cha thamani. Kuna watu wengine wanasema kama alivyokuwa anatufundisha mchungaji juzi, wanasema kwamba huyo ambaye ulimuoa sijui kabla hujaokoka sio mke wako, sijui. Hujawahi kusikia hizo injili? Na watu wanafanya, wanaamini na anasema mchungaji amesema. Kwa hiyo anaoa mwanamke mwingine na mwanamke mwingine, anasema mchungaji amesema huyu ambaye ulikuwa naye hujaokoka sio mke wako. Kuna Mungu wa namna hiyo. Mungu anasema ametuita kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchungaji mwingine nilimsikia anasema mtoto ambaye alimzaa kabla hajaokoka sio wa kwake. Mimi nilimuuliza sasa baba yake ni nani? Mtoto. Baba yake ni nani? Mtafutie baba yake basi. Akasema hapana, huyo mimi hata kwenye ulisi hayupo. Nikamwambia anafanya dhambi. Huyo ni mtoto wako wewe. Anasema alimzaa kabla hajaokoka. Kwa hiyo hao ambao amezaa na huyo mama aliyeokoka mwenzake ni watoto halali. Nikasema na huyo ni mtoto halali. Baba yake ni nani sasa? Akabaki tu anagugumia tukaachana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ametupa akili. Kama ametupa akili, tuchague kama Elia alivyokuwa anawaambia, anauliza kama huyo Baali ndio Mungu basi mchagueni yeye. Kama Mungu wa Israeli ndio Mungu wa kweli basi mchagueni yeye. Lakini pale utakapoona kwamba wote ni sawasawa, Mungu wa ATOC ni sawasawa na Mungu wa kule kwingine ni sawasawa na wa kule kwingine ni sawasawa, maadamu wanataja Yesu utapotea. Kwa hiyo nikawa naona watu wamepotea. Sasa walipoenda kule wakawa wanavuliwa nguo. Walipovuliwa nguo, nguo alizokuwa anazitunza ni mtu ambaye ninamfahamu. Nikasikitika sana. Lakini Mungu akawa nimemwambia naomba nifiche. Maana wakiniona hapa wanaweza wakaniua. Yesu asifiwe. Kweli Mungu alinificha.
Hiyo usipotosheka na unachokipata mahali hapa, unaenda kutafuta tena kingine, jua kwamba unapotea. Na wataona hili kanisa ni sahihi na madhabahu ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kukaa mahali sahihi. Yesu kwa nini anasema walipo wawili au watatu? Kwa nini anasema waliko kundi 100? Kwa nini anasema waliko 50? Kwani hawakuwepo watu wengi kipindi hicho? Tena tunaambiwa yeye alikuwa na makutano mengi wanamfuata. Akawaambiaje amnifuati kwa ajili ya nini? Aliwaambiaje?